Shingo, mtetezi wa wanyonge, mpenda haki. Oh, mwanamke shupavu, mpenda demokrasia, ah, superwoman. Wete wenyewe waje wayaone maendeleo anayoyafanya, wete wenyewe waje wayaone, wajue kwa nini tunampenda sana. Huduma za afya bure kwa nafuu, treni mwendo kasi, barabara za juu, kaongeza mikopo wanafunzi vyuo vikuu, michezo imepamba moto kifu. Namleta muone, namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta Namleta Mama Samia, namleta Suluhu Hassan, namleta Amiri jeshi mkuu, mtetezi wa wanyonge, mpenda haki. Oh, mwanamke shupavu, mpenda demokrasia, ah, superwoman.
Kila mtu aliyopata dhamana ya kuteuliwa au nafasi ya kugombea lazima ukae utafakari kwa kipindi nilichokaa nimefanya nini kwa watu ambao walionitanguliza mbele kuweza kugombea na kupata ushindi. Mimi leo niko hapa kwa sababu yenu, bila nyinyi nisingekuwa hapa. Katika kila chaguzi kuna viongozi. Tunapokuja kuomba kura kwenu, nyinyi ndio mnakuwa mabosi zetu. Tutawatafuta, tutawapigia simu, tutakunywa, tutacheka. Lakini kila mtu anayefuatwa na jambo hilo, hili mnapaswa mlijue, lazima uwe unatafakari. Na kila mtu aliyopata nafasi afikirie kakifanyia nini chama. Kufanya kitu kwenye chama sio pesa, hata kuwaunganisha watu, kujenga umoja, kujenga mshikamano. Chama chochote duniani ili kiwe chama kikubwa lazima kiwe na wanachama. Unapokuwa kiongozi lazima uangalie umepambana, umeingiza wanachama wangapi. Lakini tunajua tuna tatizo. Kila ziara ukiifanya lazima uwe na uwezo wa kiuchumi, na chama chetu ni cha wakulima na wafanyakazi. Wote humu ndani mnajitolea. Hili mimi ndio huwa linaniuma sana. Chama chetu, baadhi ya wanachama wengi wanafanya kazi kwa kujituma, kwa kukipenda chama. Wengine humu ndani inawezekana wako hata waliweza kugombana na waume zao kwa sababu ya chama hiki. Wengine wamemaliza pesa zao za vibubu kwa sababu ya chama hiki, kwa kukipenda chama. Leo anatokea mtu mmoja anataka kuondoa ndoto zako, lazima uvunjike moyo. Ninawaahidi nyinyi ndio mmefanya niwe mjumbe wa kamati ya siasa mkoa. Lile dude lina mambo mengi sana, tunaona vitu vingi sana, lakini tuache fitina na majungu. Kiongozi yoyote kwa nafasi yako uliyokuwa nayo, usitafute cheo cha kupewa. Tengeneza mahusiano na heshima na watu, basi utafanikiwa. Kinachotuumiza ni nafasi za kupewa, kwamba bila ya fulani siwezi kufika mahala fulani. Hapana. Nawashukuru sana viongozi waliopita hapa, viongozi wenzangu wamepita kwenye imani. Na mimi nasema kama una imani ya kumwogopa Mungu, basi hutotenda mema kwa watu. Lazima kwanza tumweke Mungu mbele, na kila kitu ni kadari. Leo tumekaa hapa sisi watu wote. Leo niko na Kazembe, Leo niko na katibu wa mkoa, niko na katibu wa wilaya, niko na Mtonda. Hii siku Mungu aliipanga kabla ya kuzaliwa kwetu. Tunatekeleza yale Mungu aliyokuwa ameyapanga. Na tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kikao hichi kiendelee kufungua vikao vingine. Ila nawahusieni vijana, mna dhamana kubwa ndani ya hichi chama. Pendaneni, muondoe majungu, mjiamini. Mnapojiamini ndio utapata heshima. Kijana wa Chama cha Mapinduzi ni mfano wa ndani ya chama na nje ya chama. Mienendo yenu, tabia zenu zitawavutia na watu wengine ili tupate wanachama wa kutosha. Tukiweza kufanya mshikamano vijana, na mkaamua na mkafanya tathmini ya kutosha. Leo kuna watu wanafikiria 30. Huyo hana dhamira kukijenga chama. Huyo amekuja chama kimtumikie, sio yeye akitumikie chama. Leo kuna watu wanaendelea kupanga safu. Huyo kafata uongozi, huyo hajaja kukitumikia chama, kaja chama kimtumikie. Kuna watu kwenye chama wanadhani ni fursa, na hasa wanapopata mamlaka wanawasahau watu wa chini. Nyinyi ndio mizizi ya chama, lakini watu wakishakaa juu kwenye matawi wanasahau walipotokea. Mimi nina imani ukifikiria ulipotoka, basi ni rahisi kujenga imani ya watu uliowaacha. Huwezi ukawa na maendeleo kama hujahudumia watu wako wa chini. Hatuwezi kuwa na chama imara kama hatujarudi kwa wananchi kutekeleza matarajio yao. Lakini kila kiongozi wa chama anapoomba nafasi kuna ahadi anazitoa. Huenda anazitoa kwa kutegemea wadau, huenda anazitoa kwa kutegemea watu mbalimbali, lakini inapotokea fursa ya mtu yote kutaka kukiimarisha chama, basi anakuwa kama ametoka chama cha upinzani, sio CCM. Hilo nalisema tuliangalie, kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao nimepitia mambo hayo. Najua nimetoka kwenye tanuri zito kabisa, lakini dhamira yangu na nafsi yangu na imani yangu, sisi tunasema kwenye dini zote mbili ipo. Mwenyezi Mungu tunasema rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat. Mungu tupe duniani, tupe na akhera. Ukajenga nyumba ya mwalimu unapata thawabu. Ukajenga visima, sadaka jaria. Ukasomesha watoto, sadaka jaria. Kwa sababu ndani ya watu wale watakaolala, ukaweka umeme, watu wakaja wakasoma, unapata thawabu. Kwa hiyo unaweza ukawa ndani ya chama na ukawa na nafasi. Na utulivu wa chama chetu ndio sisi wenyewe tunaweza kufanya biashara, tunaweza tukafanya kazi mbalimbali, tunarudisha zile baraka kwa wale watu ambao wako ndani ya chama chetu na wasiokuwa ndani ya chama chetu bila kubagua, ili chama chetu watu wakione, kisimame, kipende. Mimi nipata nafasi, naenda Mwanza, naenda Kahama, naenda Singida. Ukifika ofisi za wilaya unaweza ukashangaa. Ukiona baadhi ya ofisi za chama unaweza ukashangaa. Lakini ukija Kibaha, na Kibaha kumbukeni ni mjini. Jambo ukilifanya Kibaha hapa dakika 2 Dar es Salaam imefika. Tuondoeni urasimu katika mambo ya ujenzi wa chama. Hiki chama ni chetu sote, tutakijenga kwa mvua na jua. Lakini haya yote hayawezi kufanyika ikiwa hatuna umoja na mshikamano. Vijana, kazi mliokuwa nayo sasa ni kufanya tathmini. Watu wanasema Chama cha Mapinduzi wenzetu uko nje hakina demokrasia. Hiki chama kina demokrasia. Hiki chama kila baada ya miaka 5 kinafanya uchaguzi. Nini maana ya uchaguzi? Uchaguzi unakuwa fursa wewe ya kufanya maamuzi kwamba huyu bwana tumeshakaa naye, huyu katibu, huyu mtendaji, huyu mwenyekiti, utendaji wake ulikuwaje? Kwa sababu kumbukeni, hii taasisi, hiki ni chama. Tunapopigiwa nje huko kelele na watu kwa sababu ya watu wachache, si sawa kabisa. Vijana, badilikeni, na ili mbadilike, Lazima kuanzia sasa tuangalie jumuiya ya vijana kazeni. Lazima muwe na shughuli za kufanya. Vijana lazima muwe na income. Bila kuwa na income, kila siku mtakuwa mko nyuma. Leteni proposal yenu, kitu gani mnaweza mkafanya, vijana mkajiajiri, na mnapofika wakati pa kujiajiri ndio mtatengeneza heshima yenu. Hakuna mwenye kujua kwamba kesho au kesho kutwa atapata. Leo watu wanafikiria 2027. Leo watu wanafikiria 2030. Hapana, chama hakiwezi kuendeshwa namna hiyo. Anapokuja mtu wa namna hiyo, mjue kabisa huyu si mwanachama, ila kavaa nguo za CCM. Huyu si mzalendo, huyu hakipendi chama hichi. Anayekipenda chama atakuwa kuulize, bana, mpaka sasa hivi wewe umeingiza wanachama wangapi? Mambo huko yanaendaje? Je, tumepata watu wote wa kuweza kusaidia chama? Kuna fursa yoyote jamani ya kuweza kusaidia chama au sisi wenyewe kujiendeleza? Lakini kuna wakati mwingine tunaona huruma kwamba inawezekana kuna mambo mengine yanafanyika kutokana na hali ya kimaisha. Mimi na neno langu moja nasema, mtu yoyote anapokuja na pesa yake, ikiwa kiongozi ulimchagua, basi anakuletea wewe sadaka. Usikatae kuchukua, lakini mtathmini kwamba je, viegezo alivyokuwa navyo, kazi anazozifanya, je, jinsi gani anaweza kuunganisha wanachama, kafanya ziara mara ngapi? Hilo ndio jambo la msingi tutakuwa tuliangalia. Tusitengeneze majungu, tusikubali vijana kutumiwa. Leo mnaitwa, kila siku mtaitwa tu vijana wa baadaye, vijana wa baadaye. Hapana, sisi tunasema, mimi nasema nyinyi vijana wa sasa. Nchi hii mpaka hapa tulipofika, waasisi wetu wa chama ndio wametuachia chama kikiwa kiko salama. Na vijana pia msijitie kwenye makundi yasiyofaa, kisimamieni chama, kilindeni chama kwa nguvu zote. Umoja na mshikamano ndio tunaweza tukapiga hatua.